Naitwa Makongoro Nyerere, mkuu wa mkoa wa Rukwa. Tarehe 5 mwezi wa 6 2024 dunia itasherehekea siku ya mazingira, lakini na nchi yetu pia tutasherehekea siku ya mazingira tarehe 5 mwezi wa 6 2024. Nina ujumbe kidogo kwa Watanzania wenzangu, wananchi wa mkoa wa Rukwa na Watanzania kwa ujumla. Mwaka huu 2024 tumeona madhara makubwa ambayo yanatokana na uharibifu wa mazingira. Tumeona madhara katika mkoa wa Manyara makubwa. Tumeona madhara mkoa wa Pwani, Rufiji makubwa, Morogoro na kwingineko. Lakini hata hapa katika mkoa wa Rukwa tumepata madhara kutokana na ukataji mingi wa miti kiholela bila kufikiria umuhimu wa mazingira. Mvua ambazo zimenyesha katika milima zimepata maji yaliyoporomoka bila kizuizi cha miti. Mvua inaponyesha moja kwa moja kwenye ardhi, isipokutana na miti, inafika chini moja kwa moja, inamomonyoa ardhi. Miundombinu ile sasa, mawe na miti yanayobebwa na maji haya yenye nguvu yanageuka, yanakuwa ni silaha sasa ya kuvunja madaraja yetu, culvert zetu. Maji yanapita kwenye mashamba ya watu ambao wamepuuza sheria ya kulima mita 60 kutoka kwenye mto, na matokeo yake maji haya yenye nguvu yanavunja mpaka kingo zetu za mto, yanatafuta njia nyingine ambayo haikutegemewa, na madhara haya yamekuwa makubwa. Na waombeni katika wiki yetu ya mazingira ambayo itaadhimishwa tarehe 5 mwezi wa Juni, tuyaenzi mazingira kwa vitendo. Kwa niaba ya Wanarukwa tunawashukuru sana LEAT kwa ubunifu wa kuja na mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili na hasa kwenye vijiji vinavyozunguka safu ya milima ya Liamba lya Mfipa. Aidha, tunawashukuru sana USAID kwa kufadhili mradi huu wa usimamizi endelevu wa maliasili.